Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 Kenya huko kwa wenzetu.
Watu wanapita second home.
Yeah.
Naonaga kina Nandy, Diamond, Rayvanny wanapita kama ndo second home. Kwa maana yake kama Tanzania ndo
Manake ukisema mtu second home, manake biashara yako pia kule inaenda sana, au wewe kule unapendeka sana, au wewe kule ukienda ni nyumbani.
yani manake unapendwa pia, alafu wewe mwenyewe unapokelewa kama vile nyumbani.
Okay.
Kwa maana yake naona Kenya kama wanaipenda kuita sana second home, basi Uganda itakuwa ni third home, Burundi itakuwa ni fourth home, kule fifth hivyo hivyo mpaka kuendelea. Kwa hiyo second home mimi sijui ni wapi, itakuwa si Marekani.
Nani wewe?
Second home.
Ambako ukifika unaona kweli ya.
Ya, nipo nyumbani. Burudani kama zote nini wananipokelea kwa shangwe. Itakuwa ni Marekani. Au Canada.
Mimi nahisi ni kule kwa Kim Jong Un.
Korea Kaskazini.
Kim Jong Un. Kim Jong Un.
Ile ni hatari yule jamaa. Ni hatari sana. Kwa hiyo tupo na Tanasha.
Ya, tupo na Tanasha bwana. Tupo na Tanasha mrembo kutoka huko nchini Kenya, na ameweza kuja kivingine bwana.
Nchini Kenya.
Amekuja na ujumbe ambao tumeona tukufikishie mwanafamilia wa Together, ili na wewe uweze unajua hawa mastaa kama kila siku ambavyo tunasema kwamba ukiwa star sio tu lazima kuimba au sio lazima kuigiza, yani sio lazima ubase kwenye fani ambayo wewe imekufanya uwe star,
Fanye kitu kwenye ambayo ujulikane. Kwa hiyo fanya na vitu ambavyo kidogo viko nje ya fani yako kwa ajili ya watu.
lakini ni kwa matumizi ya binadamu.
Watu wajifunze kupitia wewe, watu wapate elimu. Ndio maana usanii, yani toka zamani hata wazee wetu wanaposema kwamba muziki wa siku hizi tofauti kabisa na zamani, kwa sababu wao zamani walikuwa wanaamini, walikuwa wanapata ujumbe kupitia muziki.
Kweli.
Na hata kujiangalia wale wanaharakati kama kina Tupac, nyimbo zao walikuwa wanasema zilikuwa ni nyimbo za ukombozi. Wakiimba hivyo wanakuwa wanatetea ma black niggas wale wa nini nini, walikuwa nyimbo za msanii anasimama kwa ajili ya jamii. Siku hizi tunajua na mchumba mbona utokei nakuja. Sababu unakuwa uelewi, yani anatuelimisha sisi au anataka amaboko lakini mbona anakuambia ndio nyimbo zinapendwa.
Au mabuku. Kwa hiyo akisikia hizo nyimbo anasema vijana siku hizi hamna kabisa.
Siku hizi hamna kabisa, hamna kazi.
Lakini zamani ulikuwa ukisikia sijui na ulishakukanya sana amigo tente na watoto wako.
Yeah. Amigo, vitu kama vile.
Ya nyimbo fulani hivi ambazo kweli ni za kuelimisha jamii, lakini sasa hivi kidogo utandawazi umekuwa mwingi, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwa kuposti kwanza huyu jamaa akiwa na swali.
Yeah.
Akiwa anapiga zake dua. Kaja akasema kwamba a person who prays occasionally will have a peace occasionally.
Okay. Kwamba
Kwamba mtu ambaye anaomba mara kwa mara basi hata amani ya moyo wake hutokea mara kwa mara.
mara kwa mara. Mara kwa mara. Kweli.
Anasema so pray and find a peace.
Of course mimi nakubaliana naye. Unajua kama unafanya maombi mara kwa mara, mara yani kabla tatizo hujapata, yani ukipata tatizo unamkumbuka Mungu hata kama una tatizo na yani maana unakaa, yani unakuwa vile umejiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Yani wewe kila kitu unachokifanya wewe, yani unahisi kama vile mimi nimezungukwa na malaika wa Mungu. Maana ni kitu kizuri sana kwamba mtu anayesali mara kwa mara, anayeswali mara kwa mara, anakuwa anajiweka, anakuwa na amani ya moyo mara, yani amani ya moyo wake inakuwa ni muda wote ipo tu yani.
Karibu ipogo tu.
Kwa hiyo manake tuombe sana na ili tuweze kuwa na amani yani.
Sema wanyama wengi aga, yani sisi binadamu unajua sisi unajua, I say nani binadamu tunajiita pia wanyama. Sisi ni wanyama pia, sisi ni wanyama pia.
Hizi, jamani mnyama huyu. Ni wanyama pia.
Sasa wanasema binadamu wengi waga wanaomba pale ambapo wanaingia kwenye matatizo.
Amepata changamoto fulani, mambo ya, alikuwa anategemea hiki kitu kimeenda kinyume, ndio anaanza kuomba, au kesho ana interview sehemu fulani, usiku ataanza kuomba, Mungu naomba niangalie leo, si ni vitu kama vile.
Unakumbuka zile klipu za wanachuo kabla ya mtihani na baada ya mtihani?
Na baada ya mtihani, upole unakuwa mwingi sana kabla ya mtihani, maombi ya kutosha, kinyonge mnaishi, unaona.
Ila baada ya mtihani shangaa mtu yuko klabu bata kwenda batani.
Anasahau pati za kutosha. Lakini yale makongamano ya si nini, leo kutakuwa na maombezi kwa ajili ya mtihani, yumo. Baada ya mtihani sasa. Kwa hiyo watu mnamkumbuka Mwenyezi Mungu kipindi wakati wa shida, lakini ukishamaliza mambo yako ambayo ulikuwa umepita kile kitu unakitaka, au unasahau na kusahau.
Wakati wa shida. Tanasha anaonekana ana swali sana, anamkumbuka sana Mungu wake.
Ya, kwa sasa hivi ameshakuwa mtu anaamini katika hiyo.
Alisema kwamba Kuna mtangazaji yule Jalango yule alimwambia kwamba vipi bwana kuhusiana na mavazi yako, kwa sababu mavazi yako ukimwambia mtu bwana wewe umesitiri nini, mtu wa dini, watu wanakushangaa.
Ni mtu wa dini.
Akasema mavazi bwana, kila mtu atahukumiwa kivyake, au sio?
Atahukumiwa kulingana na
Lakini Tanasha Donna Oketch anaamini kwamba mavazi si issue ya kumjaji.
kabisa.
Anachoangalia Tanasha ni matendo, japokuwa pia mavazi ni moja kati ya kitu bwana.
Matendo yake. Kwa sababu tunasema mavazi, hata kama wewe unatenda mema, lakini mavazi yako yanamsababisha yule mtu fulani akutamani wewe kwa kukuangalia, au inamshawishi kufanya kuingia dhambini, basi wewe uliyesababisha ingie ile dhambini utakuwa na makosa. Kwa maana ndio maana wakasema ujistiri ili usimtie mwenzako majaribuni.
Wewe unaweza kuwa sio dhambini lakini umewaingiza watu dhambini.
Umeingiza watu yani hujawahi kutenda maovu, hujawahi kufanyeje, ila wewe ndo chanzo cha wewe hapo umemuingiza mshawishini.
Uko vizuri.
Usiwatie watu majaribuni. Kwa hiyo maana yake wewe unasababisha watu waingie dhambini.
Na neno la Mungu bwana linasema ukimtamani tu manake umeshalala naye.
Umeshazini naye, umeshazini tayari.
Tayari hiyo.
Kwa maana yake haya maandiko ni magumu sana. Yaani imani ni kitu kigumu sana kuishi nacho na kuweza kufuata misingi yake yote.
Nakubali.
Ndio yani bana, kuna mtu mmoja ananiambia kwamba ili uweze kuishinda hii dunia na ukaishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu kila kitu, basi ukakae peke yako msituni. Nikasema huwezi, na penyewe ukaenda ukaishi peke yako, kwa sababu inabidi ukae uchangama, yani uishi kwa watu ili uweze kuishinda hiyo mitihani. Mungu anataka hicho, kwamba ulikuwa unaishi kwa watu. Nani yule tunasoma kwa Kristo kuna na na kwa Islam pia, yule kijana mzuri kuliko wote, yule kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu aliweza kushinda, asema kama Yusufu aliweza kushinda dhambi ya uzinzi na alikuwa anafuatwa na wanawake wa kutosha, wanamlilia.
Wanawake walikuwa wanamfuata.
Yusufu anapita katikati ya wanawake, wanawake wanaanza kujikata mikono dunia nzima, hakuna mtu ashaye kutokea mzuri kama Yusufu.
Bonge la Hesabu.
Yaani walikuwa anapitishwa katikati ya wanawake, wanakatakata matunda, wanaanza kujikata wale wanawake, wanamwangalia Yusufu kwa uzuri wake, wamechanganyikiwa. Lakini Yusufu alishinda ile dhambi ya uzinzi.
Kwa wazimu. Ije kwa mnyama sasa.
Mungu atakupa
Ije kwa wanyama wa sasa hivi.
vijana wa siku hizi manake ambao wameshashindikana. Mungu anakuambia hivi, Mungu atahukumu kulingana na kile alichokuwa na mbona Yusufu alikiweza? Unajua bana, mimi nilikuwa ni mzuri, nilikuwa yani nafuatwa na wanawake wengi, yani nikashindwa kujizuia. Yusufu alikuwa ni mzuri kuliko wote na alishinda hii dhambi ya nani ya uzinzi, aliepuka na kashinda. Wewe ulishindaje? Ah, unajua bana, mademu alikuwa anazingua saa. Hiyo siku kila mtu atajibu kivyake ndugu yangu. Mademu alikuwa anazingua.
Sijui utakuwa kwenye kachumba kasiri na Mwenyezi Mungu.
Sijui, yani unapewa mic. Mko wote pena kina Likilosi wa nani nimejipanga pale nini? Alafu unapewa mic una ongea.
Tunapewa mic.
Unaongea ilikuwaje? Kwa hiyo ni changamoto sana.
Lakini jamani tutende mema.
Tutende mema. Yani maana yake ukiona kama kina Tanasha hapo bwana Sibini ashakuwa mtu wa Mungu, yupo karibu na Mungu. Wote tu hivyo.
Kweli.
Mbona duniani tunapita basi, yani hapa sisi duniani ni wakupita tu yani. Yani leo kesho huyu hapa hayupo. Unaona? Kwa maana yake ni kwa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kabla tukiwa bado, ingawa tukiwa vijana, tukiwa bado tupo hai.
Nakubali. Nakubali.
Usije ukamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa umeshapata matatizo na unasema hapa sasa nianze kufanya hiki na hiki na hiki.
Wengine wanasubiria kuzeeka.
Au mtu anasema hey, sasa nimeugua ugonjwa fulani ambao hautibiki, inabidi nianze kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia tumkumbuke kila wakati.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.